Uliniandikia tu waliopewa kadi humu ndani, lakini hujaniandikia kuna wazee wangapi humu ndani wametambuliwa, wangapi wamepewa kadi ambao umeandika, wangapi hawajapewa na kwa nini hawajapewa. Leo tuko mwaka wa 3 wa utekelezaji. Naeleweka mama eh? Vikundi vya walemavu umeniandikia hapa, lakini hela wazopewa hakuna. Naam? Unasema? Ndio wamesajiliwa. Kwa hiyo siku zote alikuwa hajasajiliwa. Haya, twende. Kuna taarifa za ulinzi, usalama, ulinzi na usalama. Umenipigia juu, lakini hali ya ulinzi na usalama kuna matukio bado yanaendelea kutokea, hujaripoti humu ndani. Ripoti yako imeficha hayo. Kwa hiyo ukaboreshe hilo. Swala la miundombinu pia halijaja vizuri, miundombinu ya maji kadhalika. Ukaiboreshe ripoti uniandikie. Kama kuna taarifa ambazo zilikuja hapa, kuna miradi ambayo imemalizika, miradi iko kwenye pipeline, uniandikie ni miradi thamani yake imeanza lini, inategemea kuishwa lini. Naeleweka mama eh? Kuna swala umezibainisha hapa changamoto nyingi, lakini naona changamoto hizi nyingi naweza mkaconsult na mheshimiwa mbunge ambao yuko hapa akazitatua. By the way, mheshimiwa mbunge ataandaa ziara ya kuja ndani ya kata zake 10, ziara ya kikazi, lakini pia atatembelea chama. Kwa hiyo wakati anarudi katika hilo, muwasilishe hizi changamoto nyingi hapa, anaweza kukaa na nyie akazitatua. Sawa mama? Na mheshimiwa mbunge yuko hapa. Ukosefu wa sekondari ya kata, shule hazina uzio, ubovu wa sakafu za madarasa, upungufu wa walimu. Hizi ni changamoto ambazo mheshimiwa mbunge anaweza kazifanyia aidha halmashauri hapa, nyingine kama nzito anazibeba mbele. Huyu ni mwakilishi wenu. Kwa mheshimiwa mbunge, naomba wakati unarudi hizo zifanyie kazi.
Sawa mkuu.
Mwenyekiti wangu wa serikali za mitaa, naam mzee wangu, mmoja mmoja anyanyuke. Mzee wangu, ulishawasilisha ilani yako utekelezaji wa ilani katika halmashauri kuu ya tawi? Naam. Lini?
Nimewasilisha toka baada ya kuchaguliwa na asesi na juzi majuzi tu tukawasilisha hii hapa nayo.
Katibu wako wa tawi ni nani? Katibu wa tawi. Iliwasilishwa lini ripoti?
Tarehe 29 tulifanya kikao cha halmashauri kuu mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Kuna mjumbe wa halmashauri kuu yoyote anatoka kwenye hili tawi? Eh? Nani mmoja hapo anyanyuke hapa?
Tawi lipi?
Sili hapa mama. Makuti A, mjumbe yote wa halmashauri kuu alikuwa hapa. Na mama, ripoti ilisomwa hii?
Ilisoma mama mwenye katibu wa siasa na uenezi.
Naam?
Ilisomwa.
Ilisomwa. Sawa. Sawa mzee wangu, naomba ukae. Mwenyekiti anaofuata wa pili. Makuti B, sio?
Hapana, mimi naitwa Dosi.
Wewe dosi.
Ndio.
Utekelezaji wako uliupeleka lini?
Ndio. Wakati bwana diwani wakati anatembelea katika tawi langu na
Muda gani ndugu yangu? Mwezi gani? Mwezi gani?
mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Katibu yuko wapi? Ripoti zililetwa? Zilisomwa halmashauri kuu ya kata. Mjumbe wako halmashauri kuu yuko wapi? Mmoja wapo. Yuko wapi? Na mzee wangu, ripoti zilikuja hizi? Zilisomwa. Mwenyekiti anayefuata. Naam boss. Uliwasilisha ripoti yako lini? Mwezi wa 9. Katibu wako